Kuna wakati nilisema kwa hii mtandao hapa, nikaambia Ruto relax tu, aache kufanya kampeni mingi because the narrative, the Gen Z narrative has changed completely. Kila kitu hapa nchini sasa kimebadilika. Somebody misadvised you that abduction and intimidation itakusaidia. Apparently, that is not the case. Gen Z, this is another breed altogether. Hawataki kujua, kusikia, wanafanya yale kitu wanataka kufanya. Na ukiangalia kwa umakini kidogo, utaona watu ni watu wako na ukweli fulani na ni welevu. 99% of Gen Zs are very, very clever. Ni watu wanaelewa. Na vile nimesema, the narrative has changed. It's probably only a fool that can't see. Hii serikali mlitaka kuila kama ile hizo za zamani za Uhuru na Kibaki na Moi na huko. Bahati mbaya ikawa mumekuja mkafinyilia watu, mkafinyilia watu mpaka sasa watu wakasikia uchungu kweli kweli. Kero ikawa hali ya juu mpaka wakaamua to defend themselves and to defend their parents. Watu defend sisi ndio wazazi wao. I don't know what you can do. Sioni ile kitu inaweza save hii nchi. Hakuna. Si wanajeshi, si polisi, nothing. I think it's not even a vote. Okay, we are hopeful vote itatoa serikali, itaiondoa. But from the look of things, ni kama tena sijui nyinyi serikali mlifanya nini juzi. I don't know what you did the other day. I don't know, I'm not sure. But sasa ukiangalia tena watu wamefura tena. Ni kama wanakuja tu kidude imefura na iko na pass inangoja tu ama balloon imewekwa pumzi inangoja tu kapin. Saizi kuna kaa tu kama kumezubaa saizi tena. Sijui mlifanya nini mkawajamisha hivyo. Sijui ni vile ulisema ati Gen Z wamerudi kwao, wale walikuwa abductiwa. Sijui rais kama umeongea, labda umeongea ukiona watu wamekasirika hivi. Hata nimeona na nimesikia mahali nyimbo za mlima ni kama zinaanza kurudi. Na unajua ni wakati watu wamekasirika, na tulikuwa tumesema tu kinyumbani hapa, tukasema hizo nyimbo tusimamishe, tutawaambia pale mbele, tutaona wakati zitaanza. Lakini radio mbili tatu ni leo na jana nimesikia kama zina moja moja hivi zinaleta hiyo tu nyimbo. Hizo nyimbo huwa tunaimba wakati tumekasirika. Sasa sijui itabidi NIS watuambie nini mmefanya nyinyi serikali ndio watu wakakasirika. Sasa saa hizi wamekaa hivi ni kama kila kitu imekasirisha watu. Sijui nini, I don't know that one, I'm not privy to. I'm not sure. But I know watu wamekasirika. So hii ni kitu hatuwezi, nimejaribu kwa advice hii serikali yenu, kwa sababu wa advisors wale mko nao, hata wengine ni kama wamenyamaza, ni kama wameona tu wanyamaze, akina Moses Kuria huko ni kama wameona hapana, hii tunyamaze tu. So wamenyamaza, mkames tena, and if, but wacha wate nyamaze, because hata wakati wana advice they always give the wrong advices, wrong ones. Why wouldn't you tell the president not to lie, kudanganya watu huku na kule, eh? Hapa niliona wakisema Kuna barabara huko Laikipia imeahidiwa, wameahidiwa, iko gazeti ya leo I think, mara 4, Ruto mara 3 na Kindiki mara 1. Promise, hii barabara naenda kuijenga, hii barabara nimesema, hii barabara tunaje mara 4. I think it's about 80 kilometers hiyo barabara. Kama hakuna budget, hakuna, ambia watu hakuna. Usiweke watu matumaini. Although we live by faith, don't instill that faith on kwa wananchi ambapo ukijua haitafanyika. Mimi kama ningekuwa advice, I would have been advising you that way. Don't. Enda wasalimie kama lazima, waambie wasalimie, achana nao. Lakini hii Mheshimiwa Rais na serikali yako, nimesoma gazeti ya leo nikahuzunika kidogo, ni kwamba ati mpaka serikali yako inakuwa discussed huko Geneva. Inakuwa tabled, report inakuwa tabled. Vile hii serikali imehangaisha wananchi mpaka wanatuma Finland president, AU, no, not AU, EU, European Union, inatuma president akuja kuambia hapana, sasa serikali za ng'ambo zimekataa it style yako, mpaka unatumua president like you akuja kuambia. Na ndio ukasema jana, unajua hiyo itakuwa discussion because you knew the agenda. Wewe mwenyewe ukasema you know it will be discussion between you and your visitor because you knew something is not right. Na ndio ukatangaza kwamba majenzis wale watu wameabductiwa, wameachiliwa, wamerudi kwa familia zao. Quite unfortunate, very sad that the government which came with a promise never to abduct, never to kill, never to maim, never to... Hiyo ilikuja ikiwa wazi wazi, ikachaguliwa kwa sababu ya kuweka hizo kaa hizo na kuweka pesa mfukoni na mapromise mingi mingi mzuri mzuri, ikachaguliwa. So what we did our bit. Some of us tulikuwa tumekataa. Akina Muturi, huyu Bidan, huyu wakatuweka chini, wakatuambia hapana, matumaini iko hapa. Sasa ona penye tuko. Penye tupo saa hizi, tuko kwa shimo ambapo kujitoa inaleta shida. Hata even affording something to eat is a problem. Kitu ya kula. Sijui umeenda kwa vijijini huko ndani ndani, unapata watu hata unaona wewe hauna njaa, kuna wale watu wako na njaa. Kama ulikuwa na 500 ama 1000 unasema wacha niwanunulie hawa kwanza wakule leo, kesho Mungu wao atakuja. Kwa sababu waliahidiwa, they were promised heaven. And what was delivered? Hell. It's hell for everyone. Hey, it's just crazy. Just crazy. So mimi ningesema Mheshimiwa Rais, okay, fanya kama kuna miradi genuinely unaenda kufungua, fungua, lakini upande wa campaign weka kama vile umeona watu wako wamenyamaza, wameona hakuna njia, kila kitu wamefanya sudi, wote wamenyamaza kwa sababu wameona kwamba ni kubaya and things are going in the wrong direction. Thank you.